Kwa nini tushindwe kwenye hili la mwezi? Yaani kwa nini kuna siku mimi nishawahi kuona kocha anakuja kucheza mechi labda leo, anaona kama DIARA anakuja kupewa tuzo kwenye mechi yake, labda itakuwa tarehe ngapi huko mbele kabisa mwezi wa 10. Sasa kama tuna uwezo tuko tunajua kuna kalenda ya FIFA itakuja na nini, kwa nini tusinge break hapo? Watu wakarudi wasema bwana, walio perform mzunguko wa pili hawa hapa. Leo hii unaenda kumnywa mchezaji tuzo kwa sababu tu wote walipishana siku kadhaa. Mimi hiyo sioni kama iko fair.
Bwana, mnazungumza vipi pia huku YouTube wakati muda huu tayari ni muda wa kutoa pesa, dakika 31, na nilikwambia dakika 30 natoa pesa, kwa hiyo sitaki kupitisha hata sekunde inayozidi hapo. Acha nitoe kwanza fedha alafu ndo tuendelee na mambo mengine. Kama ilivyo kawaida yetu, tunamwaga hela na tiketi za watu kushinda pikipiki mpya kabisa inayotoka kila Jumapili ya mwezi huu wa 10. Kwa hiyo Jumapili ijayo zibaki leo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili hapo pikipiki inatoka. Na jackpot yake inaanza Jumaa jioni. Watu wacheze jackpot ya kwanza, ya pili, ya tatu, mtu anaondoka na boda boda mpya kabisa. Bwana pikipiki.
Anabadilisha historia ya maisha yake.
Unataka watu wakushukuru? Hebu waelekeze namna ya kuchukua hizo pikipiki na kuchukua pesa tunazotoa hapa. Mimi nachezesha draw.
Njia ni rahisi mno kwa wewe mtumiaji wa Yas, Airtel, Halotel pamoja na Vodacom. Nenda kwenye sehemu yako ya kufanya miamala, utatakiwa kulipa kwa M-Pesa au kulipa bill. Ukifika hapo unatakiwa kuchagua namba ya kampuni ambayo ni 553111. Baada ya hapo utaingiza kumbukumbu namba ambayo ni 333 au neno bongo, unaweka kiasi shilingi 1000, unaingiza namba ya siri, unaruhusu mwamala kutoka. Muda si mrefu Peter anakwenda kuchezesha draw tayari.
Tayari draw tayari. Wewe nichelewesha tena ndugu yangu.
Okay.
Tayari draw nishachezesha hapa. Mambo yapo mengi ya kujadili leo.
Sawa.
Chaka mchaka ni mkubwa sana leo tuna
Hapo kwenye tuzo hapo kidogo nitakuwa na neno
Tuzo amefanya nini tena tuzo? Ya huyu ya mchezaji bora au tuzo nyingine?
hiyo hiyo ya mchezaji bora.
Tuzo ambayo imeenda kwa Djigui DIARA. Sasa sije nikakukatishia katikati, ngoja tumsikilizie huyu kwamba huyu mwamba kwanza hapa. Hello?
Ndio.
Bwana, sasa hiyo redio hapo iweke mbali kidogo, ikimbie kidogo au izime, inajirudia huku, tunashindwa kukusikia vizuri.
Ndio.
Hapo sasa tunakupata. Unaitwa nani kutoka wapi bwana? Upo live hapa kwenye Bao la Asubuhi Bongo FM.
Mimi naitwa Abdalla Omari, nipo Goba.
Goba, Dar es Salaam, Tanzania.
Mimi ni Mtanzania.
Ala, bwana kutoka Goba sehemu ipi hapo bwana?
Hapa la Stanza, Kinzudi.
Ah, bwana la Stanza hapo bwana, karibu kabisa na Goba Peak. Sasa sikiliza.
Ndio baba.
Wewe ndugu yangu, asubuhi kabisa hii mapema, kwa nini ukaamua kutafuta hela ya mshua?
Nikajaribu kutesti kwa sababu nasikia tu watu wanakula, nilikuwa najua uongo.
Vipi ndugu yangu, unataka pesa kwenda kumuona kocha Bisho?
Ndio maana yake.
Kwani wewe Simba?
Eh?
Kwani wewe Simba?
Mimi wengi mwananchi, lakini sinaruhusiwa kwenda kumuona.
Ah, basi haina noma. Sasa hongera sana bwana, pesa tayari imeshaingia kwenye simu yako, sijui kama ushaiona hapo.
Nimeona tu message sasa, sikuangalia. Ni shilingi ngapi?
Yenyewe hiyo, yenyewe hiyo, yenyewe hiyo ndugu yangu. Tumeanza na vurugu za bonus, watu 45 wakichukua shilingi 50,000 50,000 ya bonus.
Haya, shukrani.
Ehe. Kituo kinachofuata ni dakika 45 zinatoka bonus nyingine za 100,000 mpaka 150,000.
Ndio.
Ya alafu 50,000, 100,000 na 150,000 zinatoka tena dakika 45.
Ndio.
Kwa endelea kushiriki, lakini pia na kuhakikishia umeshiriki mara ngapi?
Ndio. Nimeshiriki mara tatu.
Una tiketi tatu za kushinda pikipiki inayotoka Jumapili.
Haya, asante.
Mpya kabisa, pikipiki ni ya kwako, kwa endelea kuenjoy. Unaweza ukashinda wewe. Sawa bwana, huyo ni miongoni mwa washindi akitokea Goba, Tanzania, akiwawakilisha wengine 44 ambao wameshinda 50,000 50,000 za bonus ya mshua. Wewe umeshapewa maelekezo na Nation hapo, endelea kushiriki, ujiongezee nafasi, zibaki dakika 10, twende tukatoe pesa draw inayofuata. Kisha saa 2 kamili tutafunga na ile kubwa ya 100,000 moja na 101,500 kwa watu 40, ndio tutafunga nao dimba. Lakini kwa sasa hivi tunakwenda na bonus nyingine 50,000 mpaka 150,000 kwa watu 35, dakika 45 ndio tunakwenda kushiriki. Maelekezo ni yale yale, 1000 kuna namba ya kampuni 553111, namba ya kumbukumbu ni 333 au neno bongo. Kiasi cha pesa ni buku, kisha namba asiri na kuruhusu mwamala kutoka. Bwana, acha tumalize na Nation Mwambande hapa kuhusiana na swala la tuzo ya mchezaji bora, alafu tuhamie ku YouTube pia tupitie mbili tatu za watu walizotuandikia kuhusiana na tuzo hii kabla tujakwenda kummulika Ahmad Ali, kocha ambaye mwezi uliopita nje tu ya kufanya vizuri na timu yake alitikisa pia kwenye masikio ya wanamichezo nchini.
Kwanza kitendo cha Djigui DIARA kuwa mchezaji bora wa mwezi sio jambo la kawaida. Ni jambo ambalo anastahili pongezi kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu nilikuwa naangalia takwimu za Tuzo za mwezi ligi kuu nchini England. Tangu zimeanza kutolewa mwaka 1994 95 mpaka mwezi wa 8 mwaka huu zilikuwa zimetoka tuzo 284.
England hiyo.
Ehe, katika hizo tuzo 284, tuzo 170 zimekwenda kwa washambuliaji, tuzo 84 zimekwenda kwa viungo, tuzo 20 zimekwenda kwa mabeki, tuzo 10 tu ndo zimekwenda kwa magolikipa toka 94 95 katika tuzo 200 ni miaka 30 tayari, 31 katika tuzo 284 za mwezi za mchezaji bora wa ligi hiyo.
Toka 94 95. Miaka kama 30 plus.
Na katika hao magolikipa 10 waliobeba hizo tuzo, golikipa wa mwisho kubeba tuzo ni David De Gea msimu wa 2021 22 alishinda tuzo Januari, mchezaji bora wa Januari mwaka 2022. Kwa hiyo mpaka hapo, mpaka leo hii hakuna golikipa akashinda. Na ukija wenzetu England wamekwenda mbali zaidi, wameanzisha tuzo. Wao wana tuzo 4 za mwezi. Kuna tuzo ya mchezaji bora wa mwezi ambayo hiyo inajumuisha wote. Kuna tuzo ya save of the month, yani ni save gani bora ya mwezi. Kuna tuzo ya goli bora la mwezi, alafu kuna tuzo ya kocha bora wa mwezi. Kwa hiyo tangu 2022 23 hiyo tuzo imeanza ya save of the month. Magolikipa sasa ndio nao wamekuwa na uhakika wa kupata tuzo kila mwezi.
Wa kupata tuzo. Lakini kwenye mchezaji bora wa mwezi ilikuwa wanaliwa vichwa kila mwezi.
Ilikuwa ni mtihani, yani katika tuzo 284 wameshinda tuzo 10 tu.
Tuzo 10 tu.
Kwa hiyo hata kwa hiki Djigui alichokifanya inaweza ikapita misimu hata minne mitano kwenye ligi yetu ikisitokee tena, kwa sababu tuzo hii inahusisha wachezaji wanaocheza ndani na nini wote, walinzi, washambuliaji pamoja na viungo na goalkeeper pia. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa goalkeeper kubeba hii tuzo. Kwa hiyo hiki alichokifanya Djigui anatakiwa sana kupewa heshima yake, kwa sababu sio jambo rahisi kubeba tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wakati wewe ni goalkeeper. Muda huo kuna washambuliaji, kuna viungo ambao wanafanya vizuri na wao ndo wanaangaliwa zaidi kuliko wewe.
Bwana, kiukweli DIARA hakustahili tuzo, wametoa kwa maelekezo. Huyu anaitwa Suba Junior, sio mimi. Wewe uniangalia jicho lako ukajua ni mimi au sio mimi, ni Suba huyo. Huko YouTube ametuandikia kwenye channel yetu ya Bongo TZFM hapo YouTube, andika, nenda ka subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Tupo live hapo muda wakati huu. Lakini pia Beno Mrope anasema ukitazama game ya Mbeya City bro, ile save ni zaidi ya Vitalik. Anasema sio poa. Aha, jaribu kuitazama nani aliyeshindanishwa na vigezo vyao ila idara na DIARA, sawa. Lakini huyu anaitwa Zahara Aaron Zahara bwana, yeye anasema hongera sana kwa Chisano, anampa pongezi. Aha, hapo kwenye tutumie mzunguko kwenye tuzo. Lakini pia Henry Mpenda, sasa zinakimbia sasa zinachanganya hapa, zinaingia nyingi wakati mmoja. Anasema haya bwana, haina noma. Aha, lakini Fabian Capello yupo Mtwara anasema kwani Yanga walimleta kocha akawa anajifunza anasema anajifunika mwavuli hata jioni alikuwa bitozi. Watu mmeanza. Tumeanza nini tena? Mbona sijamuelewa vizuri, kaandika kaunganisha kakoroga sana mwandiko. Aha, lakini Danieli Mwenibung anasema sioni kosa la DIARA kufanya impossible save. Aha, anasema hazifanywi sawa, poa. Lakini pia nimekuona Happiness Edgar anasema mimi ngoja niwe mpenzi msikilizaji. Happiness vipi? Mbona kama umejitoa?